Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni Valentine Day. Leo ni siku ya wapendanao na siku yetu ya wapendanao imefunguliwa na Simba la Masimba Dangote na Zuchu. Hawa watu bwana, kama kawaida yao ni hawaeleweki, au sio? Hawa watu bwana ni hawaeleweki kwa penzi lao hili linaenda linarudi, linaenda linarudi, linaenda linarudi. Sasa Zuchu kwa sababu kuna kipindi alipitia kidogo mfarakano, au sio? Zuchu akaja akamposti Diamond ku picha wakiwa kwenye ile harusi ya Jux. Baadaye Zuchu akazifuta zile picha. Sasa baada ya kuzifuta, na Zuchu pia alikuwa amemfollow Diamond, akamwunfollow pia. Kwa maana yake vita ikarudi tena upya. Kwa hivyo amekaa hivyo, na leo siku ya wapendanao Diamond Platnumz ameamua avunje ukimya. Kwanza ni hii ni kwa wale ambao wanasemaga kwamba Diamond Platnumz hajawahi kumposti Zuchu.
Jamani,
Sasa leo kamposti. Lakini pia sio tu kumposti, kaandika ujumbe mzito kwenda kwa Zuchu. Mimi nitakusomea na kukusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa bila kuacha hata kidogo. Leo ni siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao. Sasa jamaa ameposti kwanza picha ya Zuchu na kuambatanisha na huu wimbo hapa.
ni mwizi moyo kanibia,
Jamani mwizi moyo kaniibia,
nahisi kihirizi,
nahisi kihirizi
kanichimbia,
kanichimbia,
na mchizi si uchezi,
maana uchizi si uchizi,
nachanganyikiwa.
nachanganyikiwa mimi. Jamani, mbona tena imeganda? Haya. Sasa baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameambatanisha baada ya kuwa ameambatanisha huo wimbo, amekuja hapa na kuandika tu kwamba lile neno mtamu kama nini, lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini sasa ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe Zuchu kwangu mimi. Du! Lile neno mtamu kama nini, mzuri kama nini, nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako. And I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutojua huyu fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawa inzi wa mitandaoni wakuendeshe, kwamba na kuacha hawa inzi wa mitandaoni wakuendeshe kwa kutumia tuvitu vitu vya kwenye kazi zangu. Hawa hautakiwi kuwajibu wala hutakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote ile zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu, Happy Valentine nini? We anasema wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea niliyewahi hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. And I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutojua huyu fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawa inzi wa mitandaoni wakuendeshe kwa kutumia tu vitu vitu twa kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu mama kwa reaction yoyote ile zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu. Happy Valentine nini? Yakaja akasema Komenti za watu hapa ni nyingi. Yakasema kwamba muoe shogangu basi, hata ukishindwa nichukue hata mimi, mbona nafaa tu jamani. Huyu akaja akasema kwamba tajiri nini anapendwa, tajiri nini anapendwa. Huyu akasema pia kwamba mambo ni yapendayo mimi, haya inzi wote rudini chooni, kimeumana huku. Yakasema kwamba haya njiwa wenzangu, ni muda wa kupeperuka na kuwaacha wenye wapendanao wa enjoy. Yakasema kwamba hakuna kuwa mpweke. Huyu akasema pia kwamba huo ni uongo. Yakasema hebu kwenda zako huko. Kwa sasa kwamba taratibu jamani, kila mtu atasoma, kila mtu atasoma. Wanaosubiri kuona Zuchu na Mama Dangote watakomenti nini, tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwamba mwizi, akacheka. Kwa sasa kwamba kama tulivyokubaliana kwenye kikao cha mwisho wa mwezi wa kwanza, kama hajakuposti unachukua simu yako unajiposti mwenyewe. Huyu akasema kwamba sijui natabasamu nini mimi. Kwa sasa kwamba umeanza kutumia simu ya smartphone lini, tuanzie kwanza hapo. Kwa sasa kwamba ukiona hivyo jua kuna harufu sio nzuri. Huyu akasema pia kwamba usimtese winga wetu wa zamani. Huyu akasema pia kwamba ukute simba kalala. Huyu akasema kwamba akajiposti leo sio? Kwa sasa kwamba inzi wa mitandaoni ndo nyie sasa. Huyu akaja akasema kwamba Platnumz, akaweka mikono juu. Kwa sasa kwamba mpokonyeni simu Simba jamani, akiendelea atatoa ya moyoni. Huyu akaja akasema nini? Kwa sasa kwamba bosi umekuwa kama nini? Huyu akasema kwamba basi bosi basi. Kwa sasa kwamba ila kweli bwana, unaye ndani mwalala wote, hata kama ataenda wapi lazima atarudi, mtakuwa wote. Wawasikiliza wanini watu wa nje? Yaani mimi hata wasinge niona nataabika, ningeenjoy every single moment. Anasema kwamba sikiliza maneno ya mwenzio Zuchu please.